Toa takwimu hapa ambazo tu, ni kwa mujibu wa wizara kwamba kipindi cha mwaka 2013-14 hadi 16-17 madaktari 2439 wamehitimu. Kati ya hao serikali imeajiri 615 tu. Pia watakaoajiriwa kwa mwaka wa fedha 2017-18 hawatozidi 600. Narudi kwako daktari. Wanaohitimu wanaonekana ni wengi, mnahitimu wengi, lakini wanaoajiriwa ni wachache. Kwenu kama madaktari, wakati mnasoma kwa mtiririko huu wa kuajiriwa, huwa mnapata ugumu upi wa kimawazo tu kwanza?
Nikushukuru ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana nia njema ya serikali ya kuongeza vyuo vingi vya afya vilivyoongeza udahili wa wanafunzi hasa wa udaktari. Ilikuwa nia njema na bado naamini ni nia njema ya serikali kwamba vyuo vile viongezeke ili vitoe wataalamu wa afya wa kutosha, wa kutosheleza ndani ya nchi na nje ya nchi. Na ndiyo maana sisi kama Chama cha Madaktari Tanzania tumekuwa tukisema kwamba kama watu wataalamu wa sekta ya afya wanaozalishwa hasa madaktari wako wa kutosheleza, tukishajitosheleza nchini kwetu, basi serikali itengeneze mfumo rasmi wa kuwapeleka sehemu nyingine waweze, alafu serikali itakuwa inapata gawio kutokana na wataalamu hao wa afya hasa madaktari kufanya kazi kwenye nchi za wenzetu ambazo pengine hazina madaktari wa kutosha. Lakini kwa sasa kama nilivyosema, nchini kwetu bado sisi wenyewe hatujajitosheleza. Sasa kwa sasa ambapo tunashukuru kwamba serikali kwa mara hii, bahati mbaya tu kwamba ni kipindi kibaya kwamba Kenya kumekuwa na mgomo. Lakini kwa sasa ambapo serikali imeanza kutafuta fursa nje ya nchi ya kupeleka madaktari huko, tunaona ni jambo zuri, kwa sababu kama ambavyo takwimu za Wizara ya Afya zimeonyesha kwamba uwezo wa kuajiri kwa miaka hii yote wameweza kuajiri madaktari 615. Maana yake kuna madaktari zaidi ya 1824 wako mtaani kwa muda wote huu. Lakini tutambue daktari, kumsomesha daktari ni inatumika hela nyingi sana. Kusoma mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tano, aende kwenye mafunzo kwa vitendo au mafunzo aamini udaktari, kipindi cha udaktari wa utarajali internship, bado anakuwa analipwa ile posho yake, serikali inagharamia.
Wa vitendo.
Kuna wengine wanaopewa mkopo, wengine wanapewa kama ruzuku. Kwa hiyo ni hela za walipa kodi zinatumika. Ndio maana tunasema serikali, daktari anapokwenda kufanya kazi nje ya nchi, basi serikali itengeneze mfumo ambao na yenyewe inapata gawio, yani remittance, ili iweze kuchangia huduma zingine za maendeleo nchini kwetu. Kwa hiyo kuongeza udahili kwenye vyuo na tukaongeza watu wanaozalishwa kuliko uwezo wa serikali kuajiri sio kitu kibaya, lakini mifumo itengenezwe kwamba wale madaktari wanapokuwa wanamaliza kwenye hivyo vyuo nchini kwetu wanapata nafasi za kuajiriwa kwa wakati, hasa kwa kuzingatia yale maeneo yenye uhitaji mkubwa, kwa sababu kuna maeneo kama nilivyosema kwenye andiko la Wizara ya Afya la mwaka jana, mwaka 2016 lililoandikwa Task Sharing Policy Guidelines for Health Sector Services in Tanzania, limeonyesha kwamba kuna upungufu wa madaktari 2430 sawa na asilimia 75 ya mahitaji. Sasa hii inamaanisha kwamba hata nchini kwetu bado hatujajitosheleza. Lakini hata kama we una chumvi kidogo, jirani yako kama hana kabisa, utamgaia kidogo.
Namgea kidogo.
Ndio maana tunasema kwamba nia hiyo njema ya serikali kutafuta ajira nje ya nchi ni nzuri, iendelee. Lakini kwa nchini Kenya tuna hofu kwa sasa, kwa sababu kwanza kwa maandishi wenzetu wamesema ni vema tungesubiri kwa muda wa takriban miezi 2, lakini asilimia 60 ya Wakenya waliohojiwa na kituo cha television cha KTN wamesema hawako tayari kuwapokea madaktari kutoka Tanzania kwa sasa. Asilimia 60 wamepinga ujio wa madaktari kutoka Tanzania. Hii ni kiashiria cha kwamba madaktari wetu wakienda huko, ndio maana tunakuwa na hofu ya kwamba wanaweza wasipate ushirikiano wa kutosha, na hata muda mwingine kahatarisha usalama wao na wasifanye hata ile kazi ambayo ilikusudiwa kwa ufasaha.
Lakini pia mtazamaji, kumbuka tu Kenya mwaka huu Agasti 8 mwaka huu wanaingia katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo. Na hii yote tunajua katika chaguzi nyingi za hapa Afrika tunajua mikiki mikiki yake hata nje ya nchi, lakini kwa Afrika imekuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo pia madaktari hao wanakoelekea usalama ni zaidi. Daktari, kwa muda mchache ambao tunao, unalipi kuzungumza ikiwa ni msimamo wa chama cha madaktari hapa nchini Tanzania?
Nashukuru sana. Tumekuwa na msimamo wa kuomba serikali zote mbili Ziweze kusitisha hili swala la kupeleka wataalamu kutoka Tanzania ingalau kwa muda wa hii miezi 2 kama walivyopendekeza wenzetu kutoka Kenya, ili serikali ya Kenya ipate muda wa kuanza kutekeleza wale waliokubaliana. Cha pili, tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ifanye jitihada maksudi za kuongeza vibali vya ajira kwa madaktari ili waweze kwenda kuwahudumia Watanzania ambao wanawahitaji. Naamini kama walivyosema wanaweza kapata nafasi 600 tu, basi Mheshimiwa Rais ikimpendeza waweze kuongezea ili madaktari walau 1,000 waweze kuajiriwa kwenye nchi yetu.
Nikushukuru sana Dr. Obadia Nyongole, Rais wa Chama cha Madaktari nchini Tanzania kwa kufika, na asante sana kwa kuchangia haya ulioweza kuchangia, na sisi tutakualika wakati mwingine. Madaktari na sisi na Hotmix ni habari na mjadala.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, pia tukushukuru kwa muda wako wa saa nzima kuangalia Hotmix. Asante kuchagua EATV. Kumbuka mijadala yote hii unaipata kupitia tovuti yetu eatv.tv, na pia usisahau kulike, kushare picha na vitu vingine kupitia Facebook page yetu ya eatv.tv, na kuna mijadala inaendelea kama hii ya madaktari utaikuta huko. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, tutakie usiku mwema.